Mwaka huu nimesema ni upako wa Jehova Nisi, kwa maana ya neno la kinabii la kanisa.
This year, I said, is the anointing of Jehovah Nissi, the prophetic word for the church.
Na tuliona wana wa Israeli walipopita kwenye vita na kadhalika, waliweza kukutana na changamoto za watu ambao walikuwa wanapigana nao
And so the children of Israel that went through war, they met a challenge of people they fought with
na kushindana nao.
and they battled with.
Lakini Mungu akampa Musa neno kwamba watashinda kwenye ile sura ya 17 ya kitabu cha Kutoka na ule mstari wa 15.
But God gave Moses a word that they shall overcome. Chapter 17 of Exodus and verse 15.
Biblia inasema Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana amekuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa tunaona kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa vita, vita za kiroho kubwa ambazo kama tunavyojua ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa mwili.
We see completely it is a year of warfare, spiritual warfare. As we know, the spiritual realm, it reigns upon the physical realm.
Hakuna dunia hii unayoiona bila uwepo wa ulimwengu wa roho.
There is no that you see without the presence of the spiritual realm.
Uwepo wa ulimwengu wa roho ndio unaleta hiki tunachokiona kwenye ulimwengu huu wa mwili.
The presence of the spiritual realm, it brings what we see in this physical realm.
Kwenye taifa letu mwaka huu
In our nation this year,
tutashuhudia mabadiliko mengi sana.
we witness a lot of changes.
Na haya mabadiliko naona yanaenda kugusa mpaka vyombo vya ulinzi na usalama, zile nafasi za juu, kwa maana vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi, polisi, magereza, uhamiaji.
These changes have already started touching the security and the great positions about the armor, the police, the prisons.
Kuna mabadiliko ya higher position yanaweza kutokea.
There are changes in higher positions that can happen.
Kwa hiyo haya mabadiliko yanaweza kutokea wakati wowote kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
So these changes may appear at any time in the security systems.
Lakini kutakuwepo na pangua pangua, weka pangua, wengine atakaa kwenye position mwezi, mwingine miezi miwili, mwingine wiki kadhaa, alafu anatoka.
But there will also be a scattering. Others will stay 1 month. Others certain weeks and they come out.
Panga pangua kubwa sana kwenye vyama vya siasa, lakini na kwenye serikali, mawaziri na kadhalika, katibu wakuu, yani nafasi mbalimbali, madasi, wakuu wa wilaya, wa nini, pangua pangua, yani itakuwa ni pangua pangua, pandika pangua, pandika pandua.
In political parties, in the government, ministries, various positions,
Ni kama vurugu fulani hivi.
like certain disaster.
Na hii yote nimekuambia ni joto kubwa la uchaguzi wa 2025.
All this, I told you, is the warmth, great warmth of elections of 2025. But I told you in the overnight, they will rise.
Ghafla patainuka, yani kama kufumuka hivi, baadhi ya wagombea watakaogombea vyeo vya juu ambao wataleta joto kali kwenye siasa mwaka huu.
Eruption, various of those who that will bring great warmth in politics this year.
Yaani kutakuwa na mchuano ambao tujautegemea, dakika za kadhaa za majeruhi.
There will be competition that we never expected.
Ghafla unaweza kushangaa wanahamia huku au wanahamia huku, huyu anahamia huku, huyu anatoka huku, huyu anaingia huku, huyu anaingia huku.
And you see that they shift this place and go this place.
Alafu patatokea mchuano kwenye kila nafasi.
Others get into this place and come out of this place. In every position, there will be competition.
Kutakuwa na mchuano wa moto. Kuanzia nafasi ya urais mpaka ya diwani, mchuano wa moto.
From the presidential position to the lowest one, there will be a competition.
Yaani uchaguzi wa mwaka huu sio mwepesi.
The election this year is not simple.
Ni uchaguzi ambao ni wa moto.
It is the one that is on fire.
Kwa utakuwa ni uchaguzi ambao hautakuwa
It will be an election that won't have calmness.
na utulivu. Na ndio maana nimesema vyombo vya habari na watangazaji maarufu maili wanatakiwa kuombewa na kujiombea zaidi, kwa sababu wanaweza kushambuliwa na hii hali ya kisiasa, vyombo vingine vikafungiwa na vingine wanahabari wengine wakafungiwa vitu vyao kwa ajili ya mtifuko wa kisiasa.
That's why I say the media and popular journalists, they are supposed to be prayed for and to pray for themselves abundantly. They may be attacked by this political condition. Other media will be shut because of the political disaster.
Lakini kwa upande wa kanisa, hili ni angalizo kubwa sana
Upon the church side, this is a great warning
kwa makanisa yale yanayohubiri habari za Yesu Kristo zisizogoshiwa, yatapitia vipindi vigumu kama yasipokuwa katika maombi ya vita vya kiroho.
to the churches that preach about Jesus Christ that is not fake. It will go through hard searching if they're not in spiritual prayers of warfare.
Kwa maana yule mnyama
Because the beast
ataanza kujipambanua live waziwazi kwa kutumia watu, serikali za dunia,
shall start to show himself live by using people, the worldly government, laws,
sheria, makatazo, vyombo vya ulinzi na usalama na vitu mbalimbali vyenye mamlaka ya dunia.
restrictions, the security agencies, and a lot of things with a worldly authority.
Lakini atakuwa ni nyuma yao ni yule mnyama kupambana na makanisa yenye Mungu yanayohubiri Kristo.
But it will be behind them. It will be the beast battling powerful churches that preach Christ.
Nimekuambia itatumia sheria,
I told you they'll use the law,
vyombo vya ulinzi na usalama,
security agencies.
itatumia mamlaka za serikali za dunia,
They'll use the authority of the worldly authorities,
taasisi zinazohusiana na vibali na kadhalika vya mambo ya dini, Kutaanza kupitia msukosuko mwanzo, alafu patatulia, lakini 2026 27 ule udhihirisho utakuwa mkubwa sana wa vita kwa ajili ya makanisa yanayohubiri injili ya Yesu Kristo
organizations that Are frustrations of religion. So they'll go through disaster. And then it will be calm. But in 2026, 27, there will be great manifestation of war for the churches that preach the gospel of Jesus Christ, the true.
ya kweli. Hivyo ni lazima kanisa la Yesu Kristo lirudi kutubu na kukaa kwenye utakatifu, kumrudia muumba wake, hasa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa kwenye utumishi wa dhambi na maagano.
The Church of Jesus Christ is supposed to return to repent and to stay in holiness, to go back to its creator, especially the servants of God that have been serving in sin and covenants.
Ni lazima kuamua kuwa wasafi, watakatifu, ndipo watashinda hiyo vita.
You must decide to be clean and righteous ones. That is when they overcome that war.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo amua kuwa mtakatifu, amua kuwa msafi, ndio utauona ushindi wa vita hiyo.
So decide to be holy. Decide to be clean. You'll see the victory in war.
Kutakuwa na wanagosheni au watu waliotengwa ndani ya kanisa.
There will be people of the Goshen, those who are set apart within the church.
Ndani ya kanisa moja kuna wengine wanaweza kawa wanalia maisha magumu, na ndani ya kanisa hilo hilo kuna watu hawajui habari ya ugumu wa maisha.
Within one church, the others that may be crying life is hard. And within the same church, the others that don't know about hardship of life.
Kwa sababu hapa Roho wa Mungu amenisemesha kwamba ndani ya makanisa mengi tuna wapagani wengi sana na wanahudhuria makanisani.
Because the Spirit of God spoke to me here that within a lot of churches, we have a lot of paganists, and they attend the church.
Uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, kosa uaminifu, masengenyo vimekuwa sehemu ya kufichwa ndani ya makanisa, hasa ya kiroho.
Adultery, fornication, lies, bankruptcy, lacking faithfulness, heresy. They've been a place that is hidden within churches, especially spiritual ones.
Sasa mwaka huu ni mwaka wa kuvuna ulichopanda
So this year, it is a year of harvesting what you planted.
na kuishi kwenye maisha ya utumishi, sio ushirika.
And to live in a life of ministry, not in communion.
Hapo utaona baraka za Mungu,
There you see the blessings of God.
kwa kuwa hautakuwa mwaka mwepesi, utakuwa mwaka uliojaa vita na neema kubwa ya Yesu Kristo.
Because it won't be an easy year. It will be a year filled with war and great grace of Jesus Christ.
Kwa hiyo ukuu wa Mungu na uweza wake utakuwa juu kwa viwango vya juu zaidi.
The greatness of God and his capability should be at the highest level.
Kwa wale watumishi ambao wamekuwa waaminifu kwa Mungu kwa muda mrefu, wanaenda kung'aa sana na kufurahia utumishi wao, sawa sawa na Daniel sura ya 12 mstari wa 3, kwamba waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama nyota za mbinguni na watastawi.
To the ministers that have been faithful to God for a long time, they are going to shine abundantly and to be joyful upon their ministry. Like Daniel 12 and verse 3, that a lot that lead to do good shall shine as the heavenly stars, and they shall nourish.
Na wale wote
All those
walio waaminifu kumtumikia Mungu ndio
that are faithful, then serve God.
hao watakaovuka kwenye vipindi vigumu, kwenye kipindi kigumu cha kanisa watavuka salama.
They're the ones that will cross in hard situations of the church.
Kama nilivyosema kwamba watu maarufu watakimbilia kwenye wokovu, yani ndani ya safina au ndani ya nchi ya Goshen, sawa sawa na Kutoka sura ya 8 mstari wa 22.
As I have said, that popular people should run to salvation within the ark of the nation of Goshen. Exodus chapter 8 verse 22.
Lakini tuliona mvua ya mawe
But we saw the stony rain
ambayo italeta uharibifu mkubwa,
that will bring great destruction,
changanyikana na tope kama ujiuji, sawa sawa na ile iliyotokea kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 24 hadi 25, wakati wa Musa akipambana na Farao.
mixed up with mud like lava, like the one that appeared in Exodus chapter 9, chapter 24 to 25, during the time of Moses battling Pharaoh.
Wakati wa mapambano
During the battle
ya kanisa, kwa wale waliookoka ndani ya makanisa ya kiroho, kuomba sana,
of the church, to those who are saved in the church, spiritual churches, to pray abundantly,
kumuomba sana Mungu,
to pray to God,
ukishikilia
holding on
imani yako na usiache imani yako, maana ukishafanikiwa kuvuka kwenye mapambano ya kanisa, ndipo mema yataanza kuwepo na mema yatakujilia.
to your faith, and do not leave your faith. When you prosper, to cross in the battle of the church, that is when good will start to be there and good will come to you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Hapa nimeandika ole kwa kanisa,
I've written woe to the church.
ole kwa kanisa.
Woe to the church.
Kanisa lazima litengeneze njia zake.
The church, it must make up its ways.
Kanisa lazima litengeneze njia zake.
The church must make up its ways.
Na wale watumishi wasio
And the ministers that
mzalia Bwana matunda
don't bear fruits for the Lord,
watakatwa.
they shall be cut off.
Iwe uko ndani ya kanisa ni mtendakazi kanisa lolote, iwe ni mtumishi kanisa lolote, iwe kwenye nafasi yoyote kanisa lolote, mwaka huu Mungu anataka matunda
In any church, in a minister in any church, in any position in any church, the Lord in this year wants fruits,
ya kiroho,
spiritual ones.
watu waje kuokoka.
People should come and be saved.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Inarudia ole
I repeat to say, woe.
ole ole wa kanisa la Tanzania
Woe to the Church of Tanzania
na watumishi wanaobadili neno langu
and to the ministers that change my words
kwa masilahi yao pasipo kuwajenga watu wangu katika neno la kuliandaa kanisa katika unyakuo.
for their benefits without building up people in the word to prepare the church.
Na tulitengeneze kanisa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo na utakatifu.
And we don't make up the church for the rapture of Jesus Christ and holiness.
Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
He says he's the Alpha and Omega, first and the last.
Tengenezeni mapito ya Bwana.
Make up the path of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya wokovu itaongezeka,
The grace of salvation shall increase.
ila kuna ole na angalizo kubwa kwa wale waliopo ndani ya wokovu
But there is a woe and great warning to those in salvation for a long time without bearing fruits for the Lord.
kwa muda mrefu bila kumzalia Mungu matunda, na wamekuwa ni watu wa kutokukua kiroho,
And the people that don't grow spiritually,
bali ni watu wa kukosoa na kuwashambulia watumishi wa Mungu.
the people that attack the servants of God in this year,
Kwa mwaka huu Mungu anataka watubu na warejee katika msalaba, maana kanisa linatakiwa kutengenezwa katika utakatifu na kumjua Mungu.
God wants them to repent and go back to the cross. The church is supposed to be made up in holiness and knowing God.
Mafanikio makubwa yatakuwa ndani ya watumishi na ulinzi wa uhai wao mkubwa utakuwa ndani ya watumishi wa Mungu, wale wanaomtumikia Mungu, sawa sawa na Isaya 54 mstari wa 17.
Great prosperity will be within the servants and security of their life. The great one will be in the servants of God that will serve God. According to Isaiah 54 verse 17.
Hiyo ilikuwa ni upande wa kanisa.
That it will be in his own way.
Baada ya kusema haya na kwa ishara hizo zote mlizoziona na kuzisikia,
After saying this, all those signs you have heard and seen,
simama juu kwa miguu yako, tuombee taifa na uinue bendera yako.
stand up on your feet, let us pray for the nation.
Sema, ee Bwana Yesu, nipe neema
Say, Lord Jesus, give me grace.
nisianzie rohoni nikamalizia mwilini.
I shouldn't start in the spirit and conclude in the flesh.
Nisiwe kama Wagalatia
I shouldn't be like the Galatians that started in the spirit and ended up in the flesh.
walioanzia rohoni wakamalizia mwilini. Kama ilivyoandikwa, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga?
As it is written, you Galatians, who bewitched you?
Kwa kuwa mliyasikia yote na kuyaona yote yaliyotendeka kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
For you have heard all and have seen all that are done in the name of our Lord Jesus Christ.
Mmekuwa watu wa rohoni, lakini mmemalizia mwilini.
You are spiritual people, but you ended in the flesh.
Ee Bwana Yesu, kama nilivyokujua wewe na kuyashuhudia mengi kwa macho yangu na kuyasikia mengi kwa masikio yangu, nipe kumalizia rohoni,
Lord Jesus, as I have known you and witnessed the Lord by my eyes, and I've heard a Lord by my ears, give me to conclude in the spirit.
nipe neema ya kumaliza katika mwisho mwema, nisimalizie katika mwisho mbaya.
Give me grace to conclude in a good ending. I should not conclude in a bad ending.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Naiombea nchi ya Tanzania na mipaka yake.
I pray for the nation of Tanzania and its boundaries.
Naombea Watanzania wote, wagombea wote, kuanzia ngazi ya uraisi mpaka ya madiwani.
I pray for all Tanzanians, all the candidates from the presidential position till the councilor's position.
Mungu leta utulivu, amani, hofu ya Mungu, mshikamano, hofu ya Mungu itande kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.
God, bring calmness, peace, the fear of God, unity, fear of God shall spread to everyone in the name of Jesus Christ.
Ee Bwana Yesu, maneno haya yaliyonenwa na mtumishi wako yafanyike kuwa faida, yatimie katika wema, fadhili, upendo na nguvu zako ndani yako Roho Mtakatifu, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo.
Lord Jesus, these words that were spoken by your minister should be made to be benefit. They should be fulfilled in goodness and mercy, love, and your power within you, the Holy Spirit, for the glory of your name, Jesus Christ.
Naifunika Tanzania kwa jina la Yesu.
I cover Tanzania by the blood of Jesus.
Na wafunika Watanzania wote Kwa jina la Yesu Kristo.
I cover all Tanzanians. By the name of Jesus Christ.
Nafunika nyumba za Watanzania wote, barabara zao, mipaka yote, miji yote mikubwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
I cover the houses of all Tanzanians, their roads, all the boundaries, all the cities, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Punga mikono yako hewani hivi. Punga mikono yako, inua mikono yako, ishara ya ushindi.
Wave your hands in there.
Inua mikono yako kama huna bendera, mikono yako miwili, sema asante Yesu.
Wave your hand, your two hands. Say thank you, Jesus.
Fanya kitendo cha imani ya kinabii, sema asante Yesu.
It's an action of faith. Say thank you, Jesus.
Fanya kitendo cha imani ya kinabii, sema asante Yesu. Punga mikono yako, sema asante Yesu. Punga mikono yako, sema Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Sema mimi nitaishi kwa wema na fadhili za Mungu zitanifata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana hata milele na milele.
Say, I will live in goodness, and the kindness of God shall follow us all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord for